Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha motor, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure wa kifaa chako. Hakikisha kuwa Dyson SV47 inafanya kazi vizuri lakini ina matatizo ya kufyonza au inatoa kelele isiyo ya kawaida. Ikiwa unakutana na matatizo haya, basi ni wakati wa kubadilisha motor. Hatua ya kwanza ni kuandaa zana zinazohitajika. Utahitaji screwdriver, pliers na motor mpya ya Dyson SV47. Unaweza kununua motor hii kutoka kwa maduka ya vifaa au mtandaoni. Kumbuka kuangalia bei kabla ya ukarabati. Motor mpya inaweza kugharimu kati ya shilingi 10,000 hadi 20,000 kulingana na muuzaji. Baada ya kuwa na zana na sehemu mpya, hatua inayofuata ni kuondoa sehemu za nje za Dyson. Anza kwa kuondoa kifuniko cha juu kwa kuzungusha screws kwa kutumia screwdriver. Hakikisha kuweka screws mahali salama ili usizipoteze. Baada ya kuondoa kifuniko, utapata motor iliyofichwa. Tumia pliers kuondoa nyaya zinazounganisha motor na paneli ya kudhibiti. Hakikisha kuchukua picha au kuandika jinsi zilivyokuwa zimeunganishwa ili uweze kuziunganisha tena kwa usahihi baadaye. Sasa unaweza kuondoa motor ya zamani kwa kuzungusha screws zinazoshikilia motor hiyo. Baada ya kuondoa screws, vuta motor kwa uangalifu. Weka motor mpya mahali pake. Hakikisha inakaa vizuri na unganisha nyaya kama ulivyofanya awali. Sasa weka screws za motor mpya na uweke kifuniko cha juu kwa kufunga screws zote ulizoziondoa. Hakikisha kila kitu kimefungwa vizuri ili kuepusha matatizo ya baadaye. Hatimaye, jaribu kifaa chako. Unganisha Dyson SV47 kwenye umeme na hakikisha inafanya kazi kama inavyopaswa. Ikiwa ina uwezo wa kufyonza vizuri na hakuna kelele zisizo za kawaida, basi umekamilisha mchakato kwa mafanikio. Ikiwa bado kuna matatizo, hakikisha umeshikilia kila kitu sawa au fikiria kuhusu kutoa kifaa kwa huduma ya kuchukua nyumbani ili kuepuka matatizo zaidi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.